Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, ni Jumatano hii hapa ya tarehe 16, tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena katika nafasi yetu nzuri kabisa ambayo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza muda nianze kukuletea tu kukunyambulishia taratibu magazeti yetu mpenzi mtazamaji, nikianza na gazeti hili hapa la Risasi. Risasi wenyewe anakuambia baada ya kutoka jela na kufichwa, wanakuambia Lulu auvaa moto wa mama Kanumba. Mama Lulu naye atoa maneno ya shombo, hali yake ni tete, hali tete upya, mpenzi mtazamaji. Alafu juu hapa nakuambia Zari amtaka Diamond kutumia kinga, afunguka live jinsi alivyotaka kumuingiza matatizoni. Mpenzi mtazamaji, gazeti hilo hapo la Risasi ukiligeuza sasa katika kurasa zake za nyuma, katika kurasa za nyuma wanakuambia hapa skendo ya kutelekeza mtoto Mbasha ya mkuta ya Kiba. Hao masta wetu mpenzi mtazamaji wanapata sana mitihani hapa ya kutelekeza watoto. Wanakuambia sasa huyu hapa mwimbaji wa gospel naye Emmanuel Mbasha yamemkuta ya Ali Kiba, mpenzi mtazamaji. Ukilicheki tena vizuri gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Nipashe katika kurasa zake za juu hapa wanakuambia kwa juu kabisa hapa wanakuambia mwanafunzi abakwa, atobolewa macho, anyongwa. Maskini mpenzi mtazamaji, ni mambo ya kutisha sana haya hapa. Alafu nakwambia mikataba feki sasa ya mwamsha usingizini Tiko. Mpenzi mtazamaji, sakata ile hapa la mwanafunzi aliyebakwa na kutobolewa macho na kunyongwa ni kitendo kibaya sana mpenzi mtazamaji ambacho kinaendelea hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa nikamate gazeti jingine ile hapa la Dimba. Gazeti la Dimba wanakuambia neema yazidi kumwagwa Simba. Anakuambia Mo aidi mamilioni ya usajili, viongozi wababaishaji bye bye Msimbazi. Hizo ni neema mpenzi mtazamaji ambazo zimetangazwa na huyu hapa ambao anataka kuchukua sasa huyu hapa Mo, mpenzi mtazamaji, ila hapa chama la Simba anakuambia neema yazidi kumwagwa. Mo aidi mamilioni katika usajili. Pia anakuambia viongozi wababaishaji bye bye Msimbazi. Mpenzi mtazamaji, pia anakuambia no Messi no party. Tofauti ya Barcelona bora na mbovu ni Leon Messi. Mpenzi mtazamaji, kwambia kocha Simba avunja mazoezi kisa Yanga. Pia anakuambia Prujim afumua kikosi Azam FC. Pia anakuambia kocha mpya Yanga aanza kazi rasmi. Alafu anakuambia Brazili yampeleka Neymar Anfield. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Dimba. Ukiligeuza katika kurasa zake hizi hapa za nyuma, wanakuambia kitawaka ni Atletico au Marseille Europa leo. Pia anakuambia hapa kwa juu anakuambia Mancini mrejesha Balotelli kikosini. Mancini amrejesha Balotelli kikosini. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Dimba hili hapo linakupa habari hizi hapo za michezo. Nikamate gazeti jingine la michezo, ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji, wanakuambia zikiwa zimebaki mechi mbili, mambo 100 ya Boko yafunika. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Boko, wanakuambia yafunika Bongo. Wanakuambia zikiwa zimebaki mechi mbili tu, mabao 100 ya Boko yafunika. Mpenzi mtazamaji, kumradhi hapo nakwambia Salamba akubali kutua Yanga kuendeleza moto wake. Pia nakwambia Simba yakabidhiwa ubingwa siku ya mafisango. Nakwambia mzee Akilimali, hili linakuhusu.
Usijikaushe. Alafu nakwambia hapa anakwambia Rayon yamkodisha Mrundi wa Simba kuiua Yanga Taifa. Hilo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma kama unavyocheki hapo, nakwambia Manchester City yaweka rekodi 12. Anakwambia Mgana azitesa Baka pamoja na Real. Kama unavyoona huyu hapo Mgana mpenzi mtazamaji anakuambia anazitesa sana Baka pamoja na Real Madrid mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate magazeti yenye habari kuu. Ukianza na gazeti hili hapa la Habari Leo nakwambia wachungaji walioshindwa kumfufua marehemu wapata kibano. Wachungaji walikuwa jifanya wanataka kumfufua marehemu na wakashindwa. Sasa wamepata kibano mpenzi mtazamaji, unaweza kuikuta hiyo habari katika ukurasa wa 4. Alafu nakwambia mahakama yatupa pingamizi la Ekina Mbowe. Ukurasa wa 8 inapatikana pia hiyo hapa habari. Anakwambia JPM atoa maagizo matano mazito mafuta ya kula, vijana 6,000 waliopitia JKT kuajiliwa. Alafu anakuambia hapa tozo ada kero 21 kwa wakulima za futwa. Anakuambia 200 wapata ajira bomba la mafuta. Mpenzi mtazamaji, pia anakuambia Magufuli kuwakabidhi kombe Simba. Ukurasa wa 32. Ni habari njema kwa Simba, wanakuambia Rais Magufuli ndio atakayewakabidhi kombe. Ukiligeuza Habari Leo katika kurasa zake za nyuma wanakuambia JPM kukabidhi kombe Simba, Zari afagilia uamuzi wa kumwacha Diamond. Ukurasa wa 29 inapatikana hii hapa habari. Pia wanakuambia Yanga nguvu mpya leo. Pia wanakuambia TBC kuonesha kombe la dunia bure. Mpenzi mtazamaji, ni habari njema pia hii hapo kwa shirika hili hapa la utangazaji Tanzania, wanakuambia wataonesha kombe la dunia bure. Mpenzi mtazamaji, sasa nikamate gazeti hili hapa la Majira, gazeti kongwe kabisa hili hapa mpenzi mtazamaji. Wengi sana walikuwa hawajazaliwa, lakini gazeti hili hapa lilikuwa mtaani. Sasa wenyewe wanakuambia JPM amaliza mzozo, atinga bandarini ghafla, aagiza TRA kutoza kodi inayostahili, waliofanya ujanja ujanja ataka wachukuliwe hatua stahiki. Afu anakuambia hapa kwamba Kigoma wajipanga kuikabili Ebola. Afu anakuambia serikali yapoteza bilioni 263 utoroshaji mifugo nje. Afu anakuambia watoto wawili wa familia moja wafa maji. Habari pia hiyo hapo mbaya mpenzi mtazamaji. Poleni sana hapo. Anakuambia Mbowe pamoja vigogo 8 Chadema wakwama. Afu kwa juu hapa wanakuambia Yanga Rayon leo Taifa. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Majira ndio linakupasha hizi hapo habari. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Magufuli kukabidhi kombe Msimbazi, kuziona Simba pamoja na Kagera buku tatu tu. Pia nakwambia Kajala achoshwa maisha ya upweke. Afu anakwambia Yanga Rayon kazi ipo leo Taifa. Afu anakwambia mambo ya ndani yampangia Lulu kazi. Mambo ya ndani, yani ni wizara ya mambo ya ndani yampangia Lulu kazi za kufanya. Ni marufuku kuzungumza na vyombo vya habari mpaka atakapomaliza hiyo adhabu yake mpenzi mtazamaji. Sasa ukamate gazeti jingine hili hapa la Nipashe. Gazeti la Nipashe wanakuambia mafuta mitaani, JPM afanya ziara ya kushtukiza bandarini na kuacha maelezo. Anakuambia endelea na ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Pia anakuambia hapa maono kituo kipa kukuza ushirika China Tanzania. Afu hapa chini anakuambia wizara yafuta tozo kero 21. Ukurasa wa tatu pia inapatikana hiyo hapa habari. Wanakuambia wachungaji watatu nusura kipigo kisa maiti ya siku 7. Ni wale wachungaji mpenzi mtazamaji ambao walijifanya wanataka kumfufua mtu aliyefariki na kushindwa, kumbe alikuwa amekaa siku 7. Sasa wamepotea kipigo. Wamepokea kipigo heavy mpenzi mtazamaji. Gazeti hili hapo la Nipashe. Ukiingia katika ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari na ukaisoma kwa undani zaidi. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapa la michezo anakuambia Yanga na makovu 7 wakivaa Rayon leo. Anakuambia ajibu tishishimbi makapu nje, mara ya mwisho kushinda ni hebu endelea na hiyo hapa habari katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili hapa la Nipashe. Pia anakuambia Boko aionya Kagera Sugar. Mpenzi mtazamaji ni Yanga Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja sasa nikamate gazeti hili hapa la Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi hapa wanakuambia Magufuli amaliza sakata la mafuta ya kupikia, aagiza yaliyokwama bandarini yalipiwe kodi yatolewe. Pia kwa juu hapa nakwambia Sugu aeleza yeye alivyokuwa akilala mzungu wa nne gerezani. Afu nakwambia Mbowe na wenzake wakwama kwenda mahakama kuu. Afu nakwambia mshtakiwa kesi ya bilionea Msuya asema aliteswa na polisi na kuvunjwa mguu. Afu nakwambia pasaa 512 za kifungo cha nje cha Lulu wizarani Dar es Salaam. Nakwambia wakulima kuondolewa mzigo wa ada ya tozo 21. Mpenzi mtazamaji, gazeti hapa la Mwananchi tukilisogeza katika kurasa zake za nyuma hapa, ambapo tunakutana na habari za michezo pamoja na burudani. Wanakuambia Chirwa pamoja na Yondani kuibeba Yanga. Wanakuambia TFF ya muomba Rais Magufuli aikabidhi kombe Simba. Ni habari njema kabisa hiyo hapo kwa Simba, mpenzi mtazamaji. Mimi nikamate gazeti jingine moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa ni Mtanzania. Mtanzania huyu hapa anakuambia ripoti ya fichua madudu mafuta ya kula bandarini. Anakuambia JPM ashtukia mchezo mchafu ofisi ya AG, aagiza mabadiliko ya sheria yafanyike. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Hapo anakuambia mafuta ghafi ya kula yalikuwa kwenye matanki 18. Anakuambia matanki yenye mafuta ya kula yaliyosafishwa ni matanki 7. Wanakuambia matanki yenye mafuta ya kula yaliyosafishwa kidogo ni matanki 14. Alafu anakuambia mafuta ya kutengeneza sabuni yalikuwa matanki 4. Hiyo ni JPM siku ya jana, mpenzi mtazamaji, alizuru pale bandarini. Alafu hapa nakwambia wabunge CCM waahidi kukwamisha bajeti ya kilimo. Pia nakwambia hapa wachungaji washindwa kufufua maiti wafukuzwa. Ukurasa wa pili unaweza kuisoma pia hiyo hapo habari, mpenzi mtazamaji, ambayo imeandikwa na magazeti mengi sana kuhusu wale wachungaji ambao walikuwa wanajifanya wanaweza kufufua maiti, wanaweza kushindana na Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, hapa kwa juu wanakuambia maombi ya Kinana, maombi ya kina Mbowe ya kwama Kisutu, maombi ya kina Mbowe ya kwama Kisutu. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia hatima ya Bofom kujulikana leo. Moja kwa moja sasa tuligeuze gazeti hili hapa la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma. Mtanzania wenyewe anakuambia hapa Shamsa Ford amkaribisha Lulu Raiani. Pia anakuambia Yanga Sport Club waivaa Rayon bila pressure. Ni siku ya leo mpenzi mtazamaji. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Moja kwa moja mimi nikamate gazeti hili hapa la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia JPM abaini mchezo mchafu mafuta ya kula bandarini. Ripoti yaonyesha kiasi kikubwa cha mafuta ni ghafi. Pia nakwambia agiza wafanyabiashara waliodanganya watozwe faini, awahakikishia Waislamu Ramadhani itakuwa shwari. Afu nakwambia vigogo 57 vyama vya ushirika matatani kwa ubadhirifu. Wanakwambia tozo 21 kero kwa wakulima zafutwa. Ni habari njema kabisa hii hapo kwa wakulima na habari njema kwa Waislamu ambao wanaanza kuanza mfungo wa Ramadhani. Rais Magufuli amewahakikishia, amewaambia mafuta yatakuwa mtaani na mambo yatakuwa shwari. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti hapo la Uhuru wanakuambia Rais Magufuli aalikwa kuikabidhi Simba kombe, maskini Aishi Manula, maskini Aishi Manula. Wanakuambia TFF yamsogeza Salamba Yanga. Afu anakuambia Patishishimbi pamoja na Ajibu kuikosa Rayon leo. Ukurasa wa 31 unaweza ukaingia ukaisoma kwa undani hapa habari ya Tishishimbi pamoja na Ajibu kwa nini wanaikosa Rayon leo. Moja kwa moja nivute gazeti hili hapa la Raia Mwema, mpenzi mtazamaji. Raia Mwema anakuambia Sugu atoka jela na siri. Wanakuambia gereza la Rwanda linalo kumlazi mpenzi mtazamaji, anakuambia lina wafungwa kama 1400, hivyo mlikuwa katika jimbo dogo. Sugu hapa anakuambia gereza la Rwanda lina wafungwa karibia 1400, anakuambia hivyo walikuwa katika jimbo dogo. Pia anakuambia hapa, anakuambia asilimia kubwa wanajinunulia sare, wanachopewa ni kifungo tu, na wakati mwingine vifungo hivyo havimaanishi kutoka kwenye sare zao zilizokwisha. Mpenzi mtazamaji, alafu anakuambia na nguo zao hushonwa na kufungwa. Hushonwa na kufungwa. Hayo ni maneno ya Sugu, anaelezea mambo alivyoyakuta jela kule. Anakuambia hapa tukiruhusu da ife tutajuta baadaye. Pia anakuambia endeleeni kunikaba enyi viumbe wenye uchu.
Mpenzi mtazamaji, kwa juu hapa wanakuambia nani alimuua katibu mkuu wa kwanza wa OAU. Pia nakwambia sasa kama utaki awe na mawazo yake binafsi, kwa nini ulimpeleka shule? Hilo ni wazo tu, wanakuambia kama utaki awe na mawazo yake na yeye binafsi, kwa nini ulimpeleka shule? Hebu ingia katika ukurasa wa 15 katika gazeti hili hapa Raia Mwema, unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia kigoda cha Magufuli, wanakuambia ukimya wa Bernard Membe na falsafa ya Mbuni. Kweli Bernard Membe yupo kimya sana. Wanakuambia Donald Trump amebakisha moja tu ni vita. Alafu nakwambia hapa, wanakuambia wiki chache zijazo muhimu zaidi kwa afya ya Sir Alex Ferguson. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti Raia Mwema. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, wanakuambia hongereni Simba, Yanga jipangeni. Wanakuambia sasa kama hautaki awe na mawazo yake binafsi, kwa nini umpeleke shule? Ndio ile habari mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja mimi nikamate gazeti jingine ile hapa la Tanzania Daima, sauti ya watu ile hapo, wanakuambia wabunge wanawake kitanzini JPM Tizeba. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia wabunge wanawake wawaweka kumlazi mpenzi mtazamaji, sio wanawake, wanakuambia wabunge wawaweka kitanzini JPM pamoja na Tizeba. Yani wabunge wameweka kitanzini Rais huyu hapa Magufuli pamoja na mbunge Tizeba. Wanakuambia aliyewaita polisi washenzi waonevu aachiwa huru. Pia nakwambia wachungaji wanusurika kichapo kwa kushindwa kumfufua mfu. Afu juu hapo nakwambia Mbowe pamoja na wenzake wakwama kwenda mahakama kuu. Pia nakwambia sheria ya kodi ya mafuta kubadilishwa, JPM hatia mguu. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Tanzania Daima. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, wanakuambia Magufuli kuwakabidhi ndo Simba. Afu nakwambia Azam FC yaingilia dili la Salamba. Salamba. Azam FC yaingilia dili la Salamba. Alafu nakwambia Ali Kiba apata tuzo ya heshima. Alafu nakwambia hasira zote kwa Lion leo. Au ni Yanga, nakwambia hasira unazimalizia kwa Lion. Nikamate Zanzibar. Zanzibar leo hapo nakwambia polisi walaumiwa kuvuruga kesi ya udhalilishaji. Pia nakwambia mahakama ya mchomoa aliyedakwa kwa kete 688. Alafu anakuambia hapa Baiti Ajaib utambulisho wa Zanzibar. Alafu anakuambia mwili wa binti wa miaka 8 waokotwa kichakani. Ni habari mbaya hii hapo mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, gazeti hapa la Zanzibar wanakuambia serikali yataka viongozi weledi ZFA. Pia nakwambia mashindano ya insha yafunguliwa. Mashindano ya insha yafunguliwa. Pia nakwambia TFF ya muomba Magufuli kutoa zawadi VPL. Mpenzi mtazamaji, ni magazeti haya hapo ambayo niko nimekuandalia siku ya leo, siku nzuri kabisa hii hapa Jumatano ya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie tu siku njema. Ni siku njema hii hapa nzuri kabisa ya Jumatano, pamoja na asubuhi njema mpenzi mtazamaji.